Majina naitwa Aisha Saleh Madoga, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma. Na kama mwenyekiti wa Baraza la Chadema mkoa wa Dodoma, maana yake mimi ni mwenyeji wa tukio hili la leo hapa, lakini pia mimi ni mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni wanachama wa Chadema, yani Chadema Student Organization CHASO kwa upande wa mkoa wa Dodoma. Tumemsikia katibu mkuu alivyozungumza wakati anafungua mafunzo yetu haya ya leo ya wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini na sisi kama vijana ambao kwenye kundi hili la vijana ndipo wanapatikana hao vijana wa vyuo vikuu. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba kuna vijana wapya ambao huko nyuma walikuwa au hawajafika umri wa kupiga kura, kwa hiyo walikuwa hawana interest, hawafuatilii mambo kama ya katiba, marekebisho ya katiba, huu mchakato mzima na mapambano ya kupata katiba mpya. Sisi kama vijana tunafanya kazi kubwa sana mtandaoni, tunafanya kazi kubwa sana huku kwenye ground. Vyuoni bado tunaendelea kuelekezana, bado tunayo mijadala, tuna magrupu sogosi, mfano WhatsApp, Instagram, Twitter. Mnaona kazi kubwa tunayofanya kutoa elimu kwa vijana wapya ambao hawakuwa na au tuna assume kwamba hawakuwa na uelewa au kuwa wanafuatilia swala la mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo niseme tu hiyo inatosha. Kwa hii generation mpya tunaamini inachangamana, ina uwezo wa kupata taarifa. Kwa hiyo kwa kufanya harakati tunazofanya mitandaoni inatosha kabisa kuwafikia wao. Kwa hao wa nyuma, kama katibu mkuu alivyoeleza, tayari Watanzania wanao hiyo elimu, tayari Watanzania walishafikiwa, kwa hiyo wanafahamu haswa nini wanahitaji, wanafahamu haswa ni mabadiliko gani wanahitaji kwenye katiba yetu kwa tija ya nchi yetu. Lakini kwa swala la kujiandikisha kwenye daftari kama katibu mkuu alivyosema, na mimi naungana na sisi vijana tutaingia mtaani kuhamasisha, kwa sababu tumepata changamoto kubwa sana. Mfano mimi nilishiriki uchaguzi mkuu mwaka 2020. Nilikuwa nakutana na vijana wengi ambao wananiunga mkono, lakini ukizungumza nao hawapo kwenye daftari, hawajajiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo tutaingia kama chama, kama vijana, kuhamasisha vijana wajitokeze kupiga kura, na mwaka 2025 na mwaka 2024 uchaguzi mdogo, kama tutaingia kwenye uchaguzi, basi vijana, namba ya vijana tutahakikisha imeongezeka kwa harakati hizi tutakazozifanya sasa hivi. Swala la bandari, msimamo wa chama umekuwa ukifahamika, na sisi vijana tunaunga mkono msimamo wa chama na tutaendelea kupush kwa njia zote ambazo tutaweza kufanya. Ni kweli mkataba wa bandari unatakiwa urudiwe, ukapitiwe na ufutwe, kwa sababu hauna maslahi kwa taifa. Tumeshaona mapungufu ni mengi. Sisi wanasiasa tulisema, lakini na hata viongozi wa dini wamesema. Kwa hiyo Watanzania wamepata kujua, wamefikiwa kwa kila njia, kwa kila mbinu, kuoneshwa kwamba huu mkataba sio halali, huu mkataba sio mkataba ambao unatija kwa taifa letu. Hatupingi uwekezaji na tunaendelea kusisitiza. Tuna encourage uwekezaji, lakini uwekezaji huo unapaswa uwe na tija kwa taifa. Uwekezaji huo unapaswa ukubaliwe na wananchi, kwa sababu wenye mali, wenye bandari ni wananchi. Ile ni mali ya wananchi. Wenye maslahi ni wananchi, walipa kodi ndo owners wa bandari. Nilishamsikia kiongozi mmoja mkubwa kabisa akisema kwamba kuna watu ambao hawajawahi kusafirisha hata t-shirt ya shilingi 500 bandarini, lakini anasahau kwamba hata mtumba anaovaa maskini wa chini kabisa wa mwisho unapita kwenye ile bandari. Kwa hiyo kila Mtanzania, haijalishi unatoka wapi, unatoka Dodoma ambapo hamna bandari kavu wala bandari ya maji, unatoka Kilosa, unatoka wapi, kila Mtanzania ana haki ya kupigia kelele huu mkataba. Kila Mtanzania ana haki ya kusikilizwa na huu mkataba basi ukavunjwa. Kama wanafanya uwekezaji waangalie namna nyingine ambayo itawapendeza Watanzania. Chadema kimekuwa ndo chama ambacho kimewekeza kwa vijana wa makundi tofauti tofauti. Lakini huko awali mnajua kabisa chama hiki kilikuwa kinaingia vyuoni moja kwa moja kufata wasomi vyuoni, kuanza kuwaandaa. Ndio maana mnaona Mheshimiwa Mnyika na wabunge wengine wengi na watu wanasiasa wengine maarufu ambao wengine sasa hivi hawapo kwenye chama chetu, lakini ni zao la Chadema kutoka vyuo vikuu. Muasisi wa hiki kitu alikuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, aliingia moja kwa moja kwenda kutafuta wanachama vyuo vikuu ili waje walete tija kwenye taifa. Wote tunafahamu role ya wasomi au jukumu walionalo wasomi na jinsi gani Watanzania wanategemea wasomi kwenye kuwakomboa kwenye mambo especially ya siasa haya. Kwa hiyo role ya mafunzo haya yanalenga moja kwa moja kuandaa wanachama wa Chadema au viongozi wa Chadema wajao ambao wanatokea vyuoni, lakini pia kuleta motisha au kuongeza ushiriki ambao unatija na ushiriki serious wa wanafunzi wa vyuoni kwenye siasa za nchi yetu. Tunatengeneza wasomi ambao watakuja kukomboa hili taifa, lakini pia tunawaandaa vijana hawa wasifanye makosa kama yaliyofanyika nyuma. Tunawaandaa kuwaambia kwamba siasa ni huduma. Kwa hiyo hii sio, tunawaandaa waelewe kwamba ni huduma, wawe tayari kuja kuwahudumia wananchi na sio kuichukulia siasa kama wengine walivyoichukulia kama ajira au kitu kingine chochote. Kwa hiyo tunawanoa sasa hivi ili waendelee kuja kuwa na tija huko. Chadema inagusa vijana wa makundi mbalimbali. Hii leo imekuwa ni session ya vijana viongozi wa vyuoni, lakini mfano tarehe 15 hapa hapa Dodoma, na mimi nikiwa mwenyeji, tutafanya session ya vijana wengine.
Wafanyabiashara, bodaboda, viongozi wa makundi mbalimbali ambayo sio ya kutoka vyuoni. Kwa hiyo Chadema inaangalia makundi yote ya vijana kwa usawa na kwa umuhimu wote waliokuwa nao. Nashukuru.